Tumeona trust ya wachezaji wao wale wadogo wadogo. Actually, I think they had the average age ya miaka 23 point something. Ikatuletea kina Lamine Yamal. Maana hiyo ndio phenomenon nyingine mpya hiyo. Mi binafsi nimesema Lamine Yamal anaingia kwenye ile category ya wachezaji wa vizazi, yaani a phenomenon, sio jambo lile ambalo yule na yule na yule anafanya. Kwenye ile ligi ya kina Pele, Diego Armando Maradona, Lionel Messi, Zidane kidogo alitaka kuingia hivi akaingia akatoka, lakini nafikiri namweka na Lamine humo ndani. Hayo ni ya kwangu mimi, sio ya SuperSport wala sio ya MultiChoice. Kwa hiyo kuna Lamine Yamal, kuna watoto pale kina Pedri, Gavi, Balde, Rafinha. Ukimtoa Lamine labda na Gavi, or rather Pedri, mimi my favorite, surprise surprise, is Cubarsi. Pau Cubarsi, defender yule dogo anacheza utafikiri ni mtu mzima, nguvu, spidi, akili. Hiyo ni nini? Barcelona. Sasa msimu huu itakuwaje? Kule kwenye ligi ya kwao, kwenye Champions League watachukua tena kwao, watatesa kwenye Champions League, it remains to be seen. PSG tunajua wana dominate kwao, lakini itapofika wakati wa Champions League, je, Chelsea wameweza kuunlock ile kodi ambayo imewasumbua watu wengi? Jaza watu wa nguvu katikati, ziba pembeni, hawachezi jamaa. Alafu ukitaka kuwapiga wao unaanza vile vile nyuma, kwa sababu wao si walikuwa wanakupress kule juu, alafu wanakunyang'anyia huko huko, na ndio maana hata wakikick off mpira wao wanapiga rugby kick kule pembeni, ili waende wakaku overwhelm kule wakunyang'anye. Chelsea ametuonyesha inawezekana, unaanza pembeni, wakija unarudisha kulia, unampa kipa anapeleka mbele, wameshaondoka, hawapo. Magoli yote ya Chelsea yalitokea kule, na mimi nimekuwa mchambuzi kidogo. Sasa itakuwaje watakapokwenda kwenye Champions League? Haya yote nayasema, natengeneza historia ya jinsi ambavyo SuperSport wametuletea burudani hizi, wameexcite nyumba zetu nyumbani, tumefurahi, tumecheka, sisi kama washabiki, sisi kama wachambuzi, sisi kama wachezaji wa zamani. Hapa sasa hivi bado kumeendelea kuwa na tetesi, kuna ambazo zimethibitishwa. Tunajua Elanga ex Manchester United and Nottingham Forest amekwenda Newcastle. Kwa Newcastle wanajiandaa vizuri. Kudus Mwafrika mwenzetu amekwenda Tottenham Hotspur, hii hapa. Gibbs White anaelekea Spurs. Mwafrika mwenzetu mwa Ivory Coast, Adingra katoka kule Brighton anakwenda Sunderland. Lakini Norgaard from Brentford, tena pesa ndogo ndogo tu anakwenda, lakini mchezaji mzuri sana, anakwenda Arsenal. The mighty Liverpool, Wirtz, Kerkez, Frimpong na sijui nani mwingine, mimi nasikia Alexander Isak, sasa sijui itakuwaje. Wameendelea kujidhatiti. Manchester City waliotepeta, Rayan Cherki, Tijjani Reijnders, Nico Gonzalez, na nafikiri wana saini nyingine mbili tatu. Jamaa zetu Arsenal ambao wako wengi hapa, hebu washabiki wa Arsenal wapige makelele kidogo basi. Unaona? Unajua imeanza kuwa timu pendwa kuliko Manchester United siku hizi. So far ukiacha huyu Norgaard, lakini pia na Victor Gyökeres ambaye sio mchezo, akimpata huyu watatusumbua sumbua na maneno maneno yao. Haya yote nayazungumza Nataka kujenga picha kamili ya kile ambacho tunakiexpect msimu mpya utakapokuja. Nimeongea zaidi Europe kwa sababu hizi ndio ligi ambazo watu wengi wanazifurahia, na ndio maana umeona facts and figures, mahela hayo yanayozungumzwa, excitement ambayo ipo, jinsi ambavyo watu wote tunajiandaa mpaka tumenunua na jezi mpya. Imagine kila mtu atakuwa na hamu gani ya kumuona the best player in England wa sasa hivi, Cole Palmer, ataperform vipi msimu unaokuja. Haya yote hautayaona, hautaweza kuyaenjoy ndugu yangu kama hauna DStv, na kama coverage yako wewe hautaiangalia kupitia SuperSport. Sasa leo tuna furaha kubwa sana kuwahakikishia uhondo wote huu upo ndani ya SuperSport, lakini sio uhondo huu peke yake. Kitu kimoja kikubwa sana kingine tunakisema mwanzo ni kwamba pamoja na hizi ligi pendwa nilizozitaja, kwa maana tunaanza na Champions League, Europa League, EPL, La Liga, Serie A, then Carabao Cup, FA Cup, tutakuwa pia na mashindano yote ya CAF. Kwa hiyo CAF Champions League, CAF Confederation Cup. Jana tulikuwa tunaongea na watu wetu, na mtu mmoja alikumbusha jambo moja zuri sana. Kwenye preliminaries haki huwa zinakuwa za timu. The one thing naweza kuguarantee ni kwamba from group stages mechi zote tutaona. Huku kwenye mwanzo itakapokuwa confirmation ipo kwamba mechi gani tunaonesha inapatikana kwenye channel gani, tutazungumza, lakini rights zote za CAF kwenye mashindano yanayokuja tutazipata kupitia SuperSport. Lakini uzuri ni kwamba ligi hizi zinafunguliwa na cutting razor ya Community Shield siku ya tarehe 10. Au vipi? Mshindi wa Premier League na mshindi wa FA Cup. Siku chache baadaye ligi inaanza tarehe 15. Sasa tukizungumzia huko tunakuwa kama tumeenda mbele zaidi bila kurudi nyuma. Burudani inaanza tarehe 2 mwezi wa 8 kwa sababu mashindano ya CHAN pia yatapatikana ndani ya SuperSport, na ukumbuke yanafanyika nyumbani kwa maana East Africa, Tanzania, Kenya na Uganda. Kwa hiyo kwa sisi wapenda mpira jamani, yani hatupumziki. Tutaendelea hivyo msimu mzima. Kumbuka wakati tunaburudika na hizi ligi, tumemaliza CHAN, tunachanganya na ligi zote za Europe na makombe, kutakuwa kuna Champions League huwa inaanza kwenye Septemba pale, mwezi ukiflip tunaenda kwenye kipindi cha festive kile cha back to back ya EPL, immediately AFCON Morocco inaanza, tunayo nayo. Kwa hiyo ni mpira, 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 mpira.